Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mwanadada Kajala Masanja. Nimetoka kuletea story kwamba bwana Kajala Masanja kaweza kuchora tattoo ya R kwenye kidole chake akiwa na maana ya Rajabu. Watu wengi sana wamesema hivyo bwana, ile tattoo inamaanisha Rajabu ndo kirefu chake. Amechora kwenye mkono wake wa kushoto kama ambavyo inaonekana hapo kwamba bwana sasa hivi penzi lake pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi linazidi kukolea kweli. So tattoo wameshaanza kuzichora mdogo mdogo, wameshaanza kuzichora mdogo mdogo. Watu wanasema Kajala Masanja bwana, hiyo tattoo ni ya kujificha ficha sana, kwamba hata kama siku mambo yakibuma iwe ni vyepesi kuifuta. Unaona bwana, iwe ni vyepesi kuifuta. So manake unafanya kitu kwa kutumia akili kwamba baadaye bwana, hata kama likibuma basi mimi nafuta chap chap. Lakini Harmonize haya alichora mguuni kabisa sura ya Kajala Masanja mwili wote, akachola pia na sura ya Kajala Masanja pamoja na Paula. Kwa hiyo maana yake huyo hata siku wameachana inakuwa ni kazi kweli kweli kufuta vile vitu. Lakini Harmonize waga ni mgumu sana kufuta. Unaweza akaacha tu kama tattoo ya Diamond Platnumz alivyoiacha, japo aliweza kutoka WCB na akawa na ugomvi na nini, lakini mwamba aliiacha ile tattoo na airport pale alisema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kukaa na tattoo ya Diamond Platnumz kwa matendo ambayo Harmonize alikuwa anafanyiwa na Diamond Platnumz. Lakini vile vile tukaona kipindi ameingia katika mahusiano na Brianna aliweza pia kuchora tattoo ambayo mpaka leo hii bado ipo. Japokuwa yeye akuandika ile Brianna aliweka tu nyota nyota, kwa hiyo tu alituacha tu. Kwa Kajala Masanja ile K aliweza kubadilisha ikawa Konde, lakini sasa hivi hizi tattoo za sura kuzifuta inakuwa ni kazi, so maanake ataziacha ziwe kwenye mwili wake, kwamba ni moja kati ya mwanamke aliyekuwa anampa furaha sana hata kama wakija kuachana. Mange Kimambi bwana ameona isiwe tabu na yeye kuweka neno lake bwana kuhusiana na kitu ambacho kakifanya Kajala Masanja cha kuchora tattoo katika kidole chake, tattoo ya R akiwa na maana ya Rajabu. So hapa amekuja na kupost alafu anakuja kusema kwamba Kajala kachora tena tattoo ya R jamani, akimaanisha Rajabu kwenye kidole alichovishwa pete na Harmonize. Okay, kumbe ni kwenye okay. Kwenye kidole alichovishwa pete na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Jamani, mimi kuongea kote nilikuwa sijaiona hiyo, hicho ni kidole alichovishwa pete. Huyo akaja akasema hawa wasanii hawa bwana ni washamba sana. Unachoraje tattoo ya mwanaume kwa mfano? Kwa sababu kwamba anaona mtu kashaanza kuibiwa taratibu, huwezi kuchora tattoo ya R kwamba Kajala Masanja kutoka aanze mahusiano amekutana na mwanaume wangapi jamani wenye R. Wapo utajipa moyo ni jina langu. Yale yale ya kina Tunda na Whozu wameachana leo kesho tu. Mtu anakuambia mahusiano yake mapya yamemaliza mwaka mmoja ndipo utajua hujui. Haya bwana, kwamba mtu anaachana, mnaachana leo, mnaachana naye leo, kesho anakuwa na mwanamume mwingine. Huyo mwanaume unaambiwa bwana, mimi niko naye sasa hivi mwaka mmoja, hapo ndo utazimia. Kama Tunda alivyosema kwamba yuko na Meja Kunta mwaka mzima. Kwa watu wakaanza kusema he, kwa hiyo alikuwa anamsaliti Whozu kipindi hapo katika mahusiano. So huyu hapa anasema tusiamini sana katika hizo tattoo kwa sababu wanaume wengi sana ambao Kajala Masanja labda ameshakutana nao, ameshadate nao, ambao alikuwa anaanzia na herufi R. Kwa sababu kwamba kwani anamaanisha Rajabu? Je, kama anamaanisha Rolls Royce? Huyu akaja akasema kwamba safari hii wakiachana naona atakata kidole kabisa. Huyu akaja akasema jamani, watu wanapenda watu wanapendana. Bwanangu Richi kabisa alinihusia usichore tattoo ya jina langu au jina au mwingine. Tunabadilikaga bwana. So huyu hapa anasema bwana yake alimwambiaga ukweli kwamba bwana, usichore tattoo ya jina langu au jina la mtu mwingine kwa sababu wanaume tunabadilikaga, hatufahamikagi sisi bwana, tuna msimamo upi? Unaona bwana, kweli wanaume wanabadilika bwana, wanaume wanabadilika bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema bwana, hapo umekosea, sio Rajabu ni Range. Haya bwana, kasa kwamba watu mna macho jamani, mngekuwa mnachunguza hivyo hata fursa za mitonyo sasa hivi mngekuwa kama Dubai.
Kakaja akasema mimi nilikuwa nishasahau kama Konde jina lake ni la ukweli anaitwa Rajabu bwana. Kwa sababu kwamba ataongeza RIP, ataongeza IP itakuwa rest in peace, mambo ya kibuma japo hatumwombei hivyo. Jamani tukumbuke tu HARMONIZE kula anasema hakuna mtu ambaye anazidi kuwa mzuri kama mke wake Kajala Masanja. Mke wake Kajala Masanja anazidi kuwa mzuri kweli kweli, anazidi kuwa mrembo, anazidi kuwa mzuri kila itwayo leo. Kwa hiyo manake haya mambo ya kubuma hayo ni nyie ndo mnayajua, lakini wao penzi lao linazidi kuwa la moto kila itwayo leo. Penzi lao linazidi kuwa la moto kila itwayo leo. So kama unatarajia kwamba watakuja waachane one day, vuta kiti ukae. Vuta kiti ukae mzee baba. Huyu hapa mwingine akaja akasema HARMONIZE hapo kiukweli unaupiga mwingi baba. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba mambo ndo haya sasa. Mambo ndo haya ambayo tulikuwa tunatarajia kutoka kwenu. Hapa mwingine akaja akasema kwamba wow, kumbe jamani amechora mpaka tattoo. Mwingine akaja akasema umzalie na mtoto sasa. Jamani wa Mtwara, watu wa Mtwara wanataka sana mtoto kutoka kwa Kajala Masanja, lakini Kajala ndo hivyo. Sijui mtoto wa watu hana mpango au sijui nini. Au mwingine akaja pia akasema akasemaje huyu? Du, andika matusi. Watu wana hasira na maisha ya watu. Tuandika matusi tu. Huyu akaja akasema kwamba nawapenda mimi hawa watu, naomba tuwasiachane. Kwa sababu kwamba yani hawachelewi. Kwa sababu kwamba sio range kweli hiyo. Kwa sababu kwamba ya kuibia ibia ili baadaye asipate shida kuifuta. Kwa sababu kwamba usikute ni Rayvanny huyu mama simuamini hata kidogo. Kwa sababu kwamba tunatafutaga hizo. Tunafutaga hizo. Na kuchora zingine, tunaijua hiyo. Akaja akasema kwamba akizingua mzee Simo inakuwa ni redio. Huyu hapa mwingine akaja akasema unataka akuchore wewe. Sasa kwamba labda ni Rayvanny jamani, hiyo ara hatuwezi tukajua. Kwa sababu kwamba nilitaka kushangaa awe kweli hajachora tattoo yoyote na vyenye Bakhresa anatoa matumizi hadi kwa mtoto. Akaja akasema kwamba unazaliwa unakutana na limama lipumbavu kama hili. Jamani. Akaja akasema kwamba watu mnajua kuzoom jamani. Kwa sababu kwamba anamaanisha Rosali jamani. Akaja akasema afadhali hiyo ni rahisi sana kuifuta. Akaja akasema kwamba du na kwenye mwingine akaja akasema kwamba ataongeza itakuwa Frida. Mambo ya kibuma. Mwingine akaja akasema kwamba wametuchoka hawa, hakuna jipya, hakuna jipya. Anasema kwamba achore hata kwenye wowowo atajiju mwenyewe. Kwa sababu kwamba una uhakika kachora Rajabu? Je, kama anamaanisha jina jingine? Wewe akaja akasema kwamba akiachana hiyo R inabadilika na kuwa rumba. Utakuja uniambie. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.